Okay, nina mshindi nafasi ya pili, Angelina. Mimi naweza nikamuita Angel, sijui unaweza ukamuitaje.
Angelina.
Angelina, hongera kwanza, unajisikiaje kuwa mshindi namba 2?
Najisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea. Nimefurahi sana in short, namshukuru Mungu kwa kila kitu, hata kwa nafasi niliyopata.
Mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa magumu, magumu sana kwa sababu kila ukimwangalia kila mtu alikuwa amejiandaa, hivyo uoga ulikuwepo, lakini I did my part, I did my best.
Challenge kubwa ilikuwa nini kwenye mashindano?
Challenge kubwa ni hivyo kwenye maandalizi, ukiangalia kila mtu kajipanga, uoga, kutokujiamini, lakini mwisho wa siku inabidi kupambana tu kwa sababu nimeamua mwenyewe kwa I had to push on. Yeah.
Na nani alikuwa amekumotivate wewe kushindania Miss Arusha?
Cha kwanza kabisa ni kitu ambacho napenda tangia muda mrefu, hivyo basi nilikuwa nikiona matamasha mbalimbali nilikuwa nashiriki, sio kwamba nilikuwa nashinda, lakini I never give up. Niliendelea kupambana mpaka leo nimeweza kuibuka mshindi. Kwa hiyo it's my pleasure, nimefurahi sana.
Okay, una kipi cha kumwambia ambaye sasa hivi anakutazama, binti mrembo anataka kuwa Miss kama wewe? Wewe ulitumia njia gani mpaka ukawa Miss?
Okay, ambacho naweza kuambia ni kutokukata tamaa na kupambana. Mashindano yapo mengi, unaweza ukashiriki hata zaidi ya mara tatu na usishinde, lakini usikate tamaa kwamba like ipo siku tu, if it's yours, it's yours, and today was mine. Kwa hiyo msikate tamaa, kama you have something, keep pushing, keep following your dreams. Thank you.
Una kipi cha kuwaambia wana Arusha sasa?
Wana Arusha naambia tu watarajie mambo mazuri sasa hivi kujiandaa na mashindano ya kanda. Kwa hiyo tumejipanga, jiandae vizuri tena kuwakilisha vyema.
All the best.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. Okay, nipo na mshindi nafasi ya tatu anaitwa Irene, my sister. Oh, Irene, you're so beautiful. Congratulations for the winning.
Thank you so much.
What you got to say?
Mimi nashukuru wote mliokuja, watu wamekuja kunisapoti, ikiwepo mama yangu. I'm so proud kwa kweli, kaka yangu. Sikutegemea.
Mashindano kwako yalikuwaje?
Tumepambana. Tumepambana sana.
Challenge kubwa ilikuwa ni nini?
Muda.
Muda ulikuwa mdogo.
Ya, muda ulikuwa kwangu mimi ulikuwa muda unanibana, lakini nimejitahidi.
Okay, una kipi cha kumwambia ambaye sasa hivi anakutazama na anatamani kuwa Miss kama wewe? Una ushauri gani?
Apambane, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa watu wa Arusha sasa, wewe ndo unatuwakilisha pia, ni moja kati ya watu wanaotuwakilisha. Una kipi cha kuwaambia wana Arusha?
Mimi nachowaambia tu urembo ni heshima.
Urembo ni heshima. Mama amekusababisha wewe, amekuheshimisha.
Heshimisha. Yes.
I'm very proud.
Thank you.
Okay. Hawa ndo washindi wetu nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Mtazamaji wa JR TV, was dope, was so fun, was so crazy. Tulicheka sana, tulifurahi. Warembo walikuwa hujui nani anashinda, hujui nani anashindwa, lakini majaji wameweza kupambana kwa nguvu zao zote mpaka tumeweza kupata the winner number 1 ambaye ametuwakilisha sisi A Town City. This is JR TV. Shout out kwa wewe ambaye unatazama kila siku kila wakati. Mimi naitwa Mjuja Alemo.